Tulioizungumza hapa. Ndugu zangu, mimi niko Mombasa, lakini siyajui yanayoendelea kiuhakika hapa Mombasa, haswa usiku. Kuna kijana yuko Canada, Mungu amjazie kheri, alinitumia clip akanambia, Ustadh, Makadara juzi, Makadara mambo yanayoendelea ndani ya Mombasa yatukanisha Uislamu. Mambo yanayoendelea Makadara yatukanisha, manake imekuwa kama ni Ramadhani ni festival. Si kuna zile sijui nini festival, sijui nini festival. Sasa kama hii Ramadhani ni festival, si mwezi wa ibada. Akanitumia zile clip. Mimi hatua ya kwanza nilofanya ni kuna watu wana channel, nikawapigia simu nikamwambia Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amesema kullu hizbin bima ladaihim farihun. Hii aya maana yake kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kila mmoja hii Ramadhani atatangaza kile ambacho akiona yeye kwake ni nini, aona kwake ni nini ni muhimu. Hichi ni muhimu, lazima watu waelewe Mombasa iko vipi ndani ya Ramadhani. Nyinyi ni watu mashallah mwapenda kheri, na nawaomba, mimi sina facility hizo, inshallah Mwenyezi Mungu na mimi anifungulie. Nyinyi muna channel, muna na makamera tofauti tofauti, rekodini madarasa kila mahala, kisha muposti katika neema za Ramadhani ndani ya Mombasa ni kwamba kuna madarasa tofauti, kuna nyakati tofauti, misikiti tofauti. Ni wewe tu ushindwe kusoma, ili watu, kama kuna watu watangaza Mombasa ni festival, lakini upande wa pili pia wajue Mombasa, ukitaka maswala ya tahajudi yako, ukitaka tarawehi misikiti yako, musabaka wa Qur'ani huko, madarasa yako, mambo ya kheri yako. Lakini sijaliona jambo kama hilo. Mimi rai niliitoa, Allahumma laqad ballaghtu. Lakini kitendo alokifanya mwenzetu shekhe letu Shekhe Yusuf Abdi ni cha ushujaa hali ya mwisho, kwenda pale pale kwenye tukio Makadara kuwanasihi wale watu. Na ni kweli haifai ndugu zangu, si sawa ndugu zangu, ni makosa ndugu zangu. Hatujakatazwa tusifanye biashara, lakini sisi hatuuzi zitu, huzanyana sisi kwa sisi. Hii ndio lugha wazi. Poleni. Na kama wewe waona mimi nimekutukana, niambie utakalo. Hutokwenda kwa hali hiyo Makadara, mkusanyiko ule, wewe umekwenda kununua kitu, bali wewe umekwenda kujiuza mwenyewe. Na tumesikia jana Sheikh Yusuf Abdi alivyosema kwamba wasokuwa Waislamu hukwambia ukitaka wanawake wa Kiislamu fungu peni. Hiyo fungu peni utawapata wapi? Makadara. Kwa hiyo wewe mtoao binti yako, wewe mtoao mke wako, ukamruhusu nenda Makadara, yuo umempeka kwenye fungu peni. Hela tuweni na ghera jamanini, mbona sisi tumekuwa madayuthi namna hii? Hii si midume gani sasa? Kwa kuwa una ala punda bora kushinda wewe. Uume ni ghera. Angalia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimwambia Sayyidina Umar, wakati mimi nilipokwenda Miraji nilionyeshwa nyumba ya Sayyidina Umar nikaogopa kuingia. Akamwambia kwa nini ya Rasulullah? Akasema kwa kujua ghera yako wewe. Una ghera kweli kweli, nyumba ya peponi kama kuona ni kuona hata huri laini wa Sayyidina Umar, Mtume amejua kwamba Sayyidina Umar hatokubali. Huyu ni Mtume. Wewe upeka mke wako binti yako kwenda kuonekana na fulani na faltani na alani kule Makadara, mbona wewe umekuwa mwanamume, wewe huna ghera namna hiyo? Wangoja lipi? Utaenda kutoka kaburini kesho kama haipatikani hiyo idi, mpaka kwenda kule mtu kwenda kujiuza na isipatikane. Au lazima watu waende kanunue usiku? Si lazima watu waende kanunue usiku. Nendeni mkanunue mtana. Masiku ya kheri, masiku matukufu, watu wamekuwa kuranga tu, watu kuzunguka huku na huku.
Na ole wake yule atakayekuandikiwa kufa kwenye hali kama ile, sijui atakwenda kuzungumza na nini na Mwenyezi Mungu. Wewe wajua mtangamano kwa Mola, mimi nilikuwa sikwenda kwenye mtangamano. Ya nini uende? Kwani kuna Alkaaba pale mpaka upite ndia ile? Ya akhi, Waislamu tumekuwa basi, mtu akisha kuandaa jambo moja kisha na hatuna aibu, hata aibu hatuoni yale mambo ya kutangaza. Na naangalieni Mombasa hiyo, yoyote aloposti mambo kama yale ya Makadara ayue Ramadhani yake yote yenda habaa manthura. Wewe watangaza machafu ndani ya Ramadhani, waeneza machafu ndani ya Ramadhani, wasambaza machafu ndani ya Ramadhani. Ati angalieni raha ile kwa Mombasa. Hii raha ni adhabu ile, ni raha ni adhabu ile, hali namna ile. Mungu amjaze khairi Yusuf Abdi, Mungu amjaze khairi na amuhifadhi na amlinde. Amefanya jambo la kiushujaa hali ya juu. Ile ndio aliyosema Mtume swalla sallam, afdalu jihadin kalimatu haqqin inda sultanin jair. Jihadi bora ni kuambiwa wale ule kiongozi ambaye kwamba jeuri, maana wale yale yafanyika nao Makadara jeuri tu ile. Haiwezekani Waislamu wafanye namna kama hawana Mungu, hawana Mtume, hawana Qur'ani, hawana dasturi yoyote, hawana guideline, huifanyia la yubalun, hawajali. La, sisi twalani yale yafanyikao Makadara na Mwenyezi Mungu, Allahumma laqad ballaghna, twalani yale watu wana ule mpangilio unavyokwenda, twakulani namna ile. Yale si mambo yanaruhusiwa, ndio hatukakatazwa. Wa harrama Allah, ahalla Allahu al-bai'a wa harrama riba, lakini kule si kuuza vitu, kule kuuza watu. Jamanini, tushikeni zimamu kidogo, tushikeni khatamu, tushikeni break, sio tuate gari free tulishuke. Mbeya hata si mwamba, Mbeya shimo, Ntobwe, na ingia hakuna kutoka na hakuna kreni ya kuvuta. Hii tumekuwa twendao tu, twendao tu, kila kukicha, kila wewe ukiapambauka huona maovu tu wekezewa sisi. Kwa nini sisi tumekuwa ni soko la maovu? Kwa nini sisi tumekuwa ni soko la mabaya? Kule kutangaza aib ile si fahari. Tusiwafuate baadhi ya wanasiasa, wao muhimu tu kitu kifanywe advertisement, tuangalie, tufuate Mungu na Mtume, ndio tutaitiwa baraka. Walau anna ahla alqura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas samai wal ardh. Mungu hajaahidi baraka bila taa. Hakuna baraka itakayokuja bila taa. Chochote kitakachokuja kitatuletea corona, kitatuletea sijui homa ya nyuni, homa ya makurabu, homa ya mayonda, homa sijui ya nini. Chochote kijacho bila ya taa ya Mwenyezi Mungu hakina baraka, lazima kitazua danga. Waliua danga? Waliua danga? Basi Mungu asituyulishe hilo danga. Hatari. Juzi mmesikia nyinyi, kumeingia mafua siku moja tu, watu 72 wamepandishwa hospitali siku moja tu. Watu roho utafikiri Ghazwatul Ahzab, kila mmoja tembejwa Swahili mavi kitambarani. Akhi, haya mambo yale yafanyika kwa Makadara, tutaweza sisi bati litakalokuja la Mungu tutalipokea hii? Ya akhi, fanya biashara kwa njia yamridhisha Mungu, tafuta halali kwa njia inamridhisha Mungu. Na wewe nenda kanunue hiyo, wewe inunua idi kupitia masia, idi gani hiyo? Wewe wazanya idi kwa kupitia masia, idi gani hiyo? Haya masiku ni matukufu mno, haya masiku ni makubwa mno. Kwa hiyo ndugu zangu, na wengine miskini Mungu amewajalia wapenda kwenda kuangalia. Hiyo mmeeleza, kuna mwingine hiyo akisikia ngoja nikaangalia kwa vipi, kuna mtu anaenda kutungia masia, kuna mtu anaenda kutungia motoni, ngoja nikaangalia ule moto uchoma au uchomi, anaenda. Miskini siku zote umeketi wewe makini. Mimi wallahi sijajaliwa kuiona hiyo Makadara hii Ramadhani yote ni mimi ni kutoka hapo yana nilitoka kwenda Nguloiye hii barabara ya Sawa Center. Ha, ile dharubu jamaa anambia ustadhi, huku ukiingia huku hutoki na udhu, kamwambia ukitoka huna janaba pia shukuru. Ile barabara ukitoka huna janaba, manake wanawake huisoa kwako wewe kweli kweli, hataki kuyua. Hupambana na mifenda ikakusukuma, hili likakupeka huku, hili likakupeka huku.
Waambie wewe ukitoka huna janaba pia shukuru. Mwajua mafendra mabubu na huko akakuandika huyu hukupeka wewe henda kombo, akikugonga huyu ukapekwa huko, gonga huyu. Akhi, wanawake wamekuwa Ramadhani ni subhanallah, kanena bismillahir rahmanir rahim. Huku Mungu hakuweti Ramadhani sehemu kama hizi, lakini kuna watu ndo raha yao hawatoki. Akhi, wewe usitoke msikitini, wewe kutoka hutoki usitamui. Kwa hiyo ndugu zangu, nawaomba kila mwenye mwanambuzi afanye nini? Kila mwenye mwanambuzi afanye nini? Tie kamba. Hatari, mbwa mwitu ameenea sasa. Hatari, utaiharibu Ramadhani yako, utaiharibu. Na si kwa ajili ya Ramadhani, kwa ajili ya Mungu. Hayafai hata nde Ramadhani, kwani yafai yale kama leo Disemba au sijui nini? Maana ngombe angalau ingekuwa Disemba, kwani Disemba ndo Mungu amenena angalau fanyeni kidogo, haijambo. Alokuambia Disemba ndo famasia nani? Hayafai yale mambo Kiislamu, hayafai. Na sisi ni Waislamu, kama sisi ni Waislamu, yale mambo hayafai. Twampongeza tena Sheikh Yusuf, Mwenyezi Mungu ambarikie, na kila na ambaye kwamba yeye atakuwa amesimama na jambo kama lile, Mwenyezi Mungu awabarikie, na atamwambia kwamba na sisi tuko pamoja na yeye kisawa sawa. Ahsantum.